Haleluya. Mnatulia, mnakaa, kwa sababu ukiona mtu anakimbia mahubiri ana madudu. Huwezi kukimbia mahubiri hivi hivi kama huna madudu ndani. Bado tunaendelea na kitabu kile cha Kutoka. Sasa hivi ni kama ndio, kama ni ndege ilikuwa juu, sasa hivi inaanza kutua, si ndio eh? Inatafuta mwelekeo. Mtu mmoja amesema huku mwishoni unaanza kuwa mpole mpole hivi. Nasema ndio, nataka niwe mpole mpole nimalize kama mchungaji sasa. Nilianza kuwa mwinjilisti mwanzoni, sasa namaliza kama mchungaji. Haleluya. Nataka nikufundishe, nihubiri kwa mwendo wa mafundisho. Maana tukihubiri kwa mwendo wa kiuinjilisti mnatuogopa. Safari hii nimeanza kuwa mpole mpole kwa sababu tunafanya hitimisho la mkutano wetu. Bado tuko na ile mstari mlango ule wa 3 kitabu kile cha Kutoka, mstari ule wa 9 na wa 10, ile ambayo anasema basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi nimekutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Leo nataka nikuingize kwenye somo moja kwa habari hii. Naomba unisikilize kwa makini. Niende taratibu ili uweze kunielewa. Niende polepole ili uweze kusikia kila ambacho nataka niseme na wewe. Najua wako maelfu ya watu wanaotusikiliza, wengine kwenye redio na wengine mko hapa kiwanjani. Nihubiri taratibu, alafu Mungu anisaidie nifikishe ule ujumbe ambao Mungu anataka ufike kwako. Kwa hiyo Mungu atakusaidia. Nataka nieleze kidogo. Musa alipoambiwa aende awatoe wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa, Musa aliposema hayo maneno, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alipoambiwa aende akawatoe wana wa Israeli walio kwenye utumwa, kwa bahati mbaya alikumbana na makundi makubwa matatu. Makundi makubwa mangapi? Matatu. Kundi la kwanza ilikuwa kundi la watu ambao walikuwa wamechoka na ule utumwa. Walikuwa wanatamani waweze kuondoka. Walikuwa wanatamani kwatoke pale kwenye utumwa. Hili lilikuwa ni kundi la kwanza ambalo walikuwa wakimulilia Mungu sana, kwamba lini tutatoka kwenye utumwa huu? Lini tutatoka kwenye mateso haya? Hili ni kundi ambalo waliposikia kwamba Mungu wao amekuja kuwakomboa kwa mkono wa Musa, walifurahi sana na wakatamani safari ianze haraka. Hili ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ambalo Musa alikutana nao ni kundi la watu ambao walipokuwa kule Misri, pamoja na kwamba walikuwa utumwani, ila wao walikuwa na kaunafuu fulani. Si unajuaga wakati mwingine nilishangaa wale ambao mmewahi kusoma vitabu vya askofu mmoja alikuwa anaitwa Nyagwasa. Aliandika kitabu fulani cha mifano hai. Kitabu kile cha yule kijana ambaye alifungwa gerezani, lakini kwa bahati mbaya wanakijiji walimpenda, wakasema ngoja twende tukamtoe mwenzetu aliye gerezani. Wakachanga michango, wakaenda wakamwomba mtu yule wa gereza, akawaambia kwa sababu mmeleta fedha za madeni aliyokuwa anadaiwa, basi sisi tunamwachia huru. Wakaenda wakamuita, wakasema ndugu zako wamekulipia, una uhuru wa kuondoka. Yule bwana akasema samahani mkuu wa gereza, utanisamehe sana, hao nashukuru kwa huruma yao, ila bahati mbaya hawajapata taarifa. Mimi huku ndani nilipoingia tu nilipata bahati ya kupewa cheo. Sasa nasimamia wafungwa wenzangu, mimi ndiye naye wahesabu, mimi ndiye nayegawa blanketi, mimi ndiye naye wasimamia. Kule kijijini sikuwa na kacheo hata kamoja, huku angalau nimepata cheo, nasimamia wafungwa wenzangu.
Kwa hiyo watanisamehe, warudi na fedha zao, ni enjoy na cheo nilichopata gerezani. Wenzake wakasema umerogwa au nini? Akawaambia na mimi nawashangaa, mnashindwaje kuelewa? Nimesema nimepata cheo. Mimi sasa ni nyampara, nasimamia wafungwa wenzangu. Ndugu zake waliondoka wakiwa wanalia, wanasikitika. Mfungwa anakatalia gerezani kwa kuwa kapewa cheo gerezani. Hawa ndio wengine ambao Musa alipata nao tabu. Walipokuwa utumwani walipewa tu vyeo twa kusimamia wenzao. Wakati Musa anasema tuondoke, hawa hawakuwa tayari. Walimsumbua mno Musa, walitamani waendelee kubaki. Hawa ndio ambao ukisoma Biblia inasema walipoanza safari, walipofika katikati kidogo, walianza kudai pilau, walianza kudai nyama, walianza kudai vitu gani? Unajiuliza kwa nini wanadai? Kwa sababu wameianza safari wasioitaka. Hili lilikuwa kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni la wale ambao walirukia safari sio yao. Hawa ambao walikuwa ni wa Misri ila ni marafiki wa wana wa Israeli. Waliwaambia, mnataka kuondoka? Mnaenda wapi? Wanasema tumeambiwa kuna nchi iliyojaa maziwa na asali. Wanasema kama mnaenda kuenjoy namna hiyo, si bora na sisi tujiunge? Yaani wanajiunga kwenye safari sio ya kwao. Hebu niambie, hawa watu walisafiri pamoja nao, alipataje mateso kusafiri na makundi ambayo wengine hawako tayari kwa safari, wengine wamejiunga kwenye safari wasioijua, hata haiwahusu, lakini wako mle ndani, wote wameianza safari. Amen. Amen. Lakini tuanze na hili kundi la kwanza la watu ambao walikuwa na hamu ya kuondoka, walikuwa na hamu ya lini watoke. Hawa ndio ambao tulipoanza tu mkutano walikuwa tayari kukata shauri, walikuwa tayari kumpa Yesu maisha, walikuwa tayari kusema Yesu, niko hapa, nimeteswa kwa muda mrefu, nimeteswa na ulevi, nimeteswa na ukahaba, nimeteswa na umalaya, nimeteswa na uchawi, nimeteswa na nguvu za giza. Hawa ndio ambao nilipoanza mkutano tu walikuwa tayari kumpa Yesu maisha. Siku ile ile ya kwanza walikata shauri. Siku ile ile ya kwanza walikuwa tayari kusema Yesu ni Bwana. Hili kundi la kwanza halina shida. Ndio hawa ambao wanataka na mwaka kesho nirudi. Wanasema mchungaji uje tena, urudi tena. Kundi la kwanza halina shida. Tatizo liko kundi la pili. Hili kundi la pili mpaka leo, toka tumeanza wanatushangaa tu. Toka tumeanza tunapiga kelele, hawatuelewi. Hili kundi la pili halijaona bado utumwa wao, hawajaona bado mateso yao, hawajaona bado jinsi wanavyoteseka. Tunahubiri mahali hapa, wala hata hawatuelewi. Tunachokisema hawatuelewi, hawajui yale mateso walionayo. Wengine wanaendelea kuhoji maswali, huyu mhubiri yeye kanisa gani? Tunahubiri, wanaendelea kuhoji maswali, hivi ni Mgogo wa Dodoma au wa wapi? Tunahubiri hapa, anataka sasa ndio anahubiri sana ili iweje? Yaani umekaa na matatizo yako, umekaa na shida zako, huzioni kama hizo zote. Mungu amekuja ili akutoe. Maswali ya nini? Hii ndio sawa na yule jamaa aliyetumbukia kwenye shimo kwa bahati mbaya. Anapita mahali, kumbe wenzake wameweka mtego, wanataka kutega wanyama, wamechimba mashimo ili mnyama akija atumbukie, wameweka majani juu. Na yeye anataka apite mahali, sio alienda kutaka kufanya nini? Akakanyaga majani, akatumbukia kwenye shimo. Akaanza kupiga kelele, hey, naomba mnisaidie, nimetumbukia kwenye shimo. Mpita njia mmoja akamsikia, akamwendea, hey, unatafuta nini hapa? Anasema mwenzako, si nilitaka tu kupita hapa, nimeshangaa nimetumbukia kwenye shimo. Akasema sasa shimo lako ni refu, Kukushika mkono siwezi. Subiri nikatafute kamba. Akaenda kutafuta kamba, akamletea. Shika kamba nikuvute. Yule jamaa aliye kwenye shimo akasema, ulipoondoka tu nilipata wazo. Wazo nililopata ni swali, aliyechimba shimo hili ni nani? Mwenzake akasema, aliyechimba shimo simujui. Mimi nimekuja, shika kamba, nikikutoa ndo tumtafuta aliyechimba shimo. Akasema, aisee, mimi nimesomea sheria. Ukiondoka kwenye eneo la tukio umepoteza ushahidi. Sasa kamtafute aliyechimba shimo, ukamlete na hakimu aje hapa, mimi ndo uwe ushahidi wa kuwa shimoni. Yule bwana akasema, kilichonileta hapa sio kutafuta wachimba mashimo. Kilichonileta hapa ni kukutoa wewe kwenye shimo. Ukishatoka ndo twende tumtafute huyo mchimba mashimo. Akasema, usinitishie, kamba yako sishiki mpaka umemuleta aliyechimba shimo. Yule jamaa akasema, unataka niondoke? Akasema, usinitishie bwana, unaweza kaondoka. Jamaa akatoka na kamba yake akavuta akaondoka. Mvua ikaja, ikaanza kunyesha, maji yote yakaanza kuteremka wapi? Kwenye shimo. Jamaa akashangaa maji kwenye kiuno. Mwisho akauliza, hey, uko hapo juu? Jamaa alishakimbia, mvua ameshaenda, maji yanapanda. Akasema, nimekubali, achana na aliyechimba shimo, nipe kamba. Jamaa alishaenda, maji yanafika shingoni. Samahani, sikuulizi tena, nipe kamba. Alishachelewa, maji yakamuua. Hivi kilichomuua nini? Unaulizaje maswali huko kwenye shimo? Sisi tunajua kabisa wewe ulitumbukia kwa bahati mbaya, yaani kwenye hiyo dhambi ulikuwa hujakusudia. Tunajua kabisa hata wewe ukupanga, umejikuta huko kwenye shimo, maana shimo lako unalifahamu. Muulize jirani yako, kwani ulijui shimo lako? Maana kila mmoja yawezekana ana shimo lako. Una shimo lako ambalo umeshatumbukia. Wengine wako kwenye shimo la ulevi, ulitumbukia bahati mbaya. Marafiki walikushawishi, walikufundisha ulevi, umekuwa mlevi mpaka leo, uko kwenye shimo hilo. Wengine wana shimo la ukahaba. Tunajua upendi umalaya hata kidogo, lakini bahati mbaya umejikuta umetumbukia humo. Wengine upendi kuwa mshirikina, lakini bahati mbaya umejikuta umetumbukia hapo. Wengine upendi kufanya madhambi unayofanya. Ndio maana wakati mwingine ukifanya dhambi unasikitika na kulia machozi. Ni bahati mbaya umetumbukia kwenye shimo. Bahati mbaya. Piga kelele kwamba Yesu, niko kwenye shimo, naomba unisaidie. Na Mungu amesikia kilio chako. Haleluya. Mungu alipoona wanadamu tumetumbukia kwenye mashimo mbalimbali, akamtuma Yesu Kristo kamba. Kamba yetu. Yesu Kristo akaja kamba yetu atutoe kwenye mashimo. Wenzako tumeshika kamba, tumeshatoka kwenye mashimo. Wewe tumekuletea kamba. Wiki yote hii tunapiga kelele, shika kamba. Unahoji maswali, shika kamba. Aliyemleta hii nani? Shika kamba. Kuna mtu mmoja akasema, nikifika mbinguni nitamuuliza Mungu maswali. Nikasema, utauliza maswali gani? Akasema, nitamuuliza Mungu, kwa nini ulimleta shetani duniani? Alafu si ndio ajibu kwamba kwa nini alimleta shetani duniani, anatusumbua duniani. Na mimi nikamuuliza swali, shetani na yeye atakuuliza, hivi shetani wa shetani alikuwa nani? Kama na yeye alidanganyika, na wewe umedanganyika kwa mawazo yako. Hakuna mtu ambaye anashikwa kwa kamba kupeleka kilabuni. Hakuna mtu ambaye analazimishwa kufanya uasherati na uzinzi. Ni wewe mwenyewe unapanga mipango, wala usimsingizie shetani. Shetani unasema nitauliza swali. Kwanza nikamuuliza, hivi hiyo nafasi ya kunyosha kidole mpaka kumhoji Mungu, hivi nafikiria Mungu ataita mkutano kama wa kitongoji? Utafikiri Mungu atakuwa mbunge kwamba utaanza kumhoji, wewe Mungu, wewe Mungu? Nikamwambia rafiki, kama mahakamani tu, kwenye mahakama za dunia Watu wanashindwa kujieleza. Likiitwa tu jina lake anagonganisha magoti. Mahakama yaliyotawaliwa na wanadamu. Sembuse Mungu. Sembuse muhoji Mungu wewe. Au nafikiri Mungu ni mtu wa kawaida? Wauliza wana wa Israeli yaliwashinda. Siku moja wakamwendea Musa, wakasema, wewe Musa, kila siku napanda mlimani, ukirudi unasema Bwana asema, Bwana asema. Huyo Bwana kwa nini aseme na wewe peke yako? Tupe nafasi na sisi tukamsikie. Usije ukawa unatunga huko mlimani unashuka unasema Bwana asema, kumbe ni mawazo yako. Musa akasema haina shida, mnataka kwenda kumuona? Jipangeni. Akamwambia baba, watoto wako wanataka wakakusikie. Mungu akasema mimi ni Mungu wao pia, waambie wajiandae, wasafishe mavazi yao. Wao walifikiri mavazi ya kawaida, wakafua nguo zao. Kuna miti ilikuwa inaitwa miti ya hisopo, ilikuwa inatoa madoa. Safisha nguo zao zote, safisha. Wakakaguana na kukaguana. Vipi, mimi niko tayari? Wanamwambia uko tayari, twende. Musa akasema tuondoke. Wakaanza safari. Walipokaribia ule mlima ambao Mungu anasema na Musa, Mungu akatuma taarifa kwamba nipo mlimani, waendelee kuja. Unajua taarifa aliyotuma? Wakashangaa radi ilikotokea haijulikani. Mawe yanapasuka yenyewe, mwamba unatikisika namna hii, miti inakatika yenyewe. Wakamwambia Musa, hiyo ndio nini? Akasema ni taarifa kwamba Mungu yupo pale juu. Wakamwambia kama taarifa inatisha hivi hivi, Mungu mwenyewe atakuwaje sasa? Wakafyatua mbio mbio, wanarudi kambini. Musa anasema twende, wanasema nenda mwenyewe. Anasema Mungu anawasubiri sasa, hey, kasema naye mwenyewe, haendi mtu. Wakafyatua mbio, wanarudi kambini, wakamwacha Musa peke yake mlimani. Wewe, Mungu sio mwenyekiti wa kijiji. Mungu anatisha. Mungu usimfananishe na polisi unaowafahamu, usifananishe na maafande unaowafahamu, usifananishe na mahakimu unaowafahamu. Mungu anatisha. Wewe leo unajiona mjanja, Mungu akiamua ateremuka aseme na wewe, rafiki, Mungu anatisha. Ndio maana nashangaa watu wanasema mimi nikitaka niokoke, labda shuke Mungu mwenyewe. Wewe, yaani Mungu atapata tabu ya kushuka eti kuja kusema na wewe? Kamuuliza Sauli. Sauli sauti tu alianguka chini siku tatu haoni. Na yeye alikuwa na kiburi kama cha kwako, cha kusema hawa mitume wanahubiri Injili, Mungu wao alishakufa, Yesu alishafariki, wala hayupo, kamekwenda kamerudi, mimi ngoja niwasambaratishe. Yesu akashuka kuja kumshughulikia. Rafiki, ilikuwa mbaya. Sauli alifika mahali nilisema juzi, aliuliza swali akajaza na majibu mbele. Akasema ni nani wewe? Akamalizia Bwana. Kibano. Au na wewe unasubiri mahubiri ya kibano, utashushwa. Hawa watu wako kwenye mateso, alafu hawayaoni mateso yao, wanamlaumu Musa. Mpaka walipofika mbali kidogo, wanamwambia Musa, bora ungeturudisha Misri. Unajiuliza, hawa watu wanawazaje kwenye mateso? Kumbe walikaa, walikuwa na tuvyeo twao. Tunajua siku hizi hata wengine mna tuvyeo vilabuni. Eti yeye ni mtaalamu wa kuonja pombe, ndio kacheo kake. Anasema mimi ninatamani kuokoka, ila kule kilabuni mimi ndio naonjaga pombe, ndio cheo. Mimi ni mtaalamu wa kugagua pombe nzuri, ni mtaalamu wa ni mtaalamu. Yaani mpaka unamkataa Mungu kwa sababu ya cheo cha kilabuni. Wengine wanakataa kuokoka, wanatamani sana, ila shimo lake yeye ndio kiongozi wa matambiko. Matambiko ya kwenye makaburi, yeye ndio kiongozi, ndiye anamwagaga pombe. Hey, babu zetu, mtusaidie magonjwa. Yaani wakati mwingine huwezi kutumia hata akili yako ya kuzaliwa. Yaani wale walishakufa kwa magonjwa, yaliwashinda, ndio waje kukusaidia ya kwako wayashinde. Hivi uliwahi kumuona wapi mtu kafungwa yuko gerezani kwa kosa la kutokulipa 5,000? Unaenda kunasema mkuu wa gereza niitie fulani, wanamleta. Unasema ise, unaweza kuniazima 200,000 hapo?
Yaani unamuomba aliye gerezani alifungwa kwa kukosa 5,000 akusaidie wewe 200,000. Hivi una akili kweli? Hao mizimu yako waliokufa kilichowaua nini? Si magonjwa. Leo ndio waje kukusaidia ya kwako. Eti magonjwa yamezidi, magonjwa mtusaidie. Wao walikufaje? Kama wana uwezo si wango ya shinda ya kwao. Tena wengine mnawashitaki babu zenu bila kujua. Babu yako alikufa akiwa mlevi, kule anahukumiwa kwa dhambi ya ulevi, anajitetea. Oh, samani Mungu, sikuwa mlevi. Wewe ndio unaleta pombe kwenye kaburi. Mungu asijitetee, pombe zingine hizi hapa. Unamshitaki babu yako. Unajua kuna wakati kama wafu wangekuwa na uwezo wa kutoka, kuna watu mungekula makofi makaburini kwamba mmeniletea ushahidi. Maana Biblia inasema kuna dhambi za watu wengine zinawatangulia na wengine zinawafuata. Kwa hiyo wewe ndio unafuatisha dhambi za babu yako, kwamba babu alikuwa mlevi, Mungu simsamehe, pombe nyingine hii. Mwangalie jirani yako, mwambie unaendaga makaburini wewe. Maana wako watu kila kitu makaburini, kila kitu makaburini. Kule ndiko walikolala waliokufa, ambao maisha ya duniani magonjwa yalishawashinda yakawaua. Leo waje ndio wewe walinzi wako wewe. Unajua kuna vitu vingine watu wanafanya, shetani na ushetani wake anasema kama kuna watu ambao ni washetani kweli kweli, hawa ndio walionizidi. Unajua kuna watu wanafanya dhambi mpaka wanamovertake shetani. Mpaka shetani anasema na ushetani wangu, huyu ndo ana sifa za kuitwa shetani, huyu ndo anastahili kuwa shetani, huyu ndo ana sifa zote. Maana unafanya vitu ambavyo vingine mpaka mapepo yanakushangaa. Amen. Toka kwenye hilo shimo. Umekaa kwenye shimo la dhambi ya tosha. Mungu amesikia kilio chako, ameshuka ili akukomboe. Alafu wewe unashangaa, unakatalia kwenye uzinzi, unakatalia kwenye ulevi, unakatalia kwenye madhambi yako. Unapata faida gani? Tangu uanze kunywa pombe umepata faida gani? Tangu uanze kufanya uzinzi umepata faida gani? Tangu uanze kuhonga wanawake mpaka wengine wamekufilisi kabisa. Unaishi hapa Tabora kama jini. Yaani unafanya kazi, pesa wanakula wengine. Unahangaika, pesa wanakula wengine. Ndio maana wakati mwingine mimi napataka na uchungu kabisa. Chungu kabisa. Kuna vibinti viko hapa Tabora havifanyi kazi. Vinaishi kwa kuchuna watu. Na mmoja wapo anayechunwa ni wewe unayeniangalia hapa. Hata wewe moyoni unasema ni kweli mchungaji, leo asubuhi tu nishachunwa tayari. Kesho tu natarajiwa kuchunwa. Yaani mpaka sasa maisha yamekuwa magumu. Unamlaumu Magufuli. Hey, vyuma vimekaza, vitashindwaje kukaza na umaraya wako huo? Mshahara hautoshi. Tangu lini mshahara ukatosha familia na makahaba? Tangu lini? Oh, unajua kipindi hiki pesa zimenani? Zimefanyaje? Awamu hii, awamu hii. Kwani kabla ya Magufuli ulikuwa na hela wewe? Unajua watu wengine wanasingizia tu. Uliwahi kufungua akaunti benki ukawa na hela wewe? Akaunti yako ilikuwa inasoma ngapi? Amen. Toka kwenye hiyo shimo uone kama upasui. Toka kwenye hiyo shimo uone kama biashara zako haziendi. Toka kwenye hiyo shimo uone kama miradi yako haitembei. Sasa hivi kinachokufilisi ni dhambi. Wewe fikiria una mke na wapembeni nao wanakusubiri. Hivi kweli kwa utafutaji gani? Na ngoja nikupe taarifa, malaya hawajawahi kushiba hata siku moja. Malaya Biblia imesema ni shimo refu, huwezi ukalifukia ukamaliza. Malaya ni bahari isiyoshiba. Wewe hujaona unampa mshahara wote, anasema hazitoshi. Sasa hazitoshi. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nimemaliza kuhubiri, wakanifuata mabinti watano hivi, wakaniambia kaka, samahani. Nikasema kwa nini? Wakasema unapohubiri polepole unatuharibia. Nikasema nawaharibiaje? Wakasema wewe unafikiri kwa maneno hayo hawa ambao tulikuwa tunawachuna tutazipata tena? Nikamwambia Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Nikasema kazi yetu ni moja tu, kuharibu kazi za shetani. Tunatamani baada ya Wameshakuwa hai. Tumewapa akili za kujitambua. Hamutawachuna tena. Ila pia nikawaambia, sio kila gari linalokwenda garage linapona. Nikasema yako mwanaume mengine hata tuseme kiasi gani hayasikii. Na wengine watahudhuria kwenye mkutano siku zote. Tunasema, inasema ai ai. Nikasema hayo ninawapa ruhusa, mukayachune mpaka yaitika abe, maana yamekataa kuokoka. Chuna kabisa wauze na suruali, chuna kabisa wauze na viatu, chuna kabisa wauze na redio, chuna kabisa wafilisike, maana tunahubiri hayasikii. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Muulize jirani yako, sasa tufanyeje? Jitu linakatalia kwenye shimo. Jitu linakatalia kwenye shimo, lichune. Chuna kabisa. Mwambie nataka pesa za mswaki. Unauza shilingi ngapi? 100,000. Nataka pesa za kusuka. Unataka kusuka za, hey, umekuja msuko mzuri 200,000, msuko mzuri. Alafu wewe unachukua unanunua viwanja unaendelea, lenyewe linabaki tu. Maana tukihubiri hawatusikii, tukihubiri hawatuelewi, tukihubiri wanasema umekosa kazi ya kufanya. Basi wacha vitoto vya watu vikukomeshe. Maana hutaki. Hutaki kabisa. Tunasema badilika maisha yako. Toka kwenye shimo, hutaki. Unafikiri shetani ni mjomba wako? Atakufilisi. Atakumaliza. Toka hapo. Umekaa kwa muda mrefu. Ndio maana hata maendeleo huwezi kupata. Unapataje maendeleo na madhambi ulionayo? Nilisema juzi pale, kwanza unamuumiza mtoto wa watu. Kuna wengine mmeoa, lakini waka kwa mama kabla hakajaolewa kaliwaza kwenye kichwa chake, kalisema Mungu nipe mwanaume mtulivu, mwanaume anayejiheshimu, mwanaume atakayenitunza, mwanaume ambaye yuko safi. Na kweli Mungu akakuleta wewe. Akasema nakushukuru Mungu, nimepata mwanaume safi, mtulivu. Maana wakati ule wa uchumba si ulikuwa mpole. Ndio maana mimi nasema upendo wa kwenye uchumba ni wa kinafiki. Maana mtu haelezi uhalisia wa maisha yake. Upendo wa kwenye uchumba ni wa unafiki. Ukimkanyaga na yeye anakuomba msamaha uliyemkanyaga. Yaani anasema samahani, niliweka mguu vibaya. Mpaka unasema kwa kweli Mungu amenipa mwanaume mpole, mwanaume mstaarabu. Wewe huyo ni mamba. Ni mamba amejificha kwenye maji, ni mamba. Anakulia timing. Unamuuliza, mume wangu unakunywa mchumba, unakunywa pombe? Hapana, hapana, pombe. Hey, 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 pombe. Hey. Hey, kweli basi nina bahati. Kwa nini? Niliomba Mungu asinipe mwanaume mlevi. Ah, umepata, umepata. Moyoni anasema we subiri nikikudaka, ndipo utakapojua kwamba mimi ni cha pombe. Vipi mambo ya wanawake? Hey, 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 naogopa ukimwi mimi, ukimwi mimi. Kumbe ana kijiji cha wanawake. Anajidai mpole. Anakuja kubeba kamama ka watu, kanakuja nyumbani, kanafikiri kamepata. Wiki moja linaficha makucha. Wiki ya pili ndo nagundua, haya ya. Nilibebwa na Boko Haram. Nilibebwa na Al-Shabaab. Nilibebwa na mwanaume katili lilevi. Linakunywa mpaka unakosa raha. Linalewa mpaka unatamani ufanyeje. Linafanya uzinzi. Wakati mwingine linaongea na wanawake hapo hapo sebuleni. Linaongea nao kwenye simu. Na ukitaka kuona mume wako ni mwaminifu au sio mwaminifu, gusa simu yake. Hata ukimwambia simu yangu imezima, kwa hiyo naomba nitumie simu yako, kuna biashara moja amba imezima, naomba niazime nini, toa betri, toa betri. Yaani yuko tayari akupe betri kuliko simu. Unajiuliza, mume wangu kuna shida gani? Hata ina mambo mengi. Ya wapi? Yaani mtu wakati mwingine akisahau simu nyumbani, akifika mjini anakodisha boda boda, awai simu. Anayemkimbia mkewe.
Mambo ya ajabu. Rafiki, utafilisika. Na sijui kwa nini leo nimekaa sana hapa. Yawezekana yupo mwanaume yuko hapa, ndio tabia yake, ndiye anayemshughulikia hapa, ndiye anayesema naye. Hata yeye mwenyewe anasema, mchungaji, ni kweli haya maneno ya kinabii ni mimi, na maisha mabaya, maisha ya shida. Wenzangu wote tulianza nao biashara wameendelea, lakini mimi bado nimekwama. Nataka nikwambia utakwama kweli kama utatoka kwenye shimo hilo, kama utatoka kwenye nchi ya mateso, kama utatoka mahali ambapo shetani amekamata nafsi yako. Hebu fika mahali jioni ya leo, chomoka, chomoka. Hata kama uliweka migomo kuliwatangazia watu, mimi siwezi kuokoka, mimi siwezi kubadilika, aliyesema si ni wewe, atakayeamua tena si ni wewe. Watu wakikuuliza mbona ulisema siwezi kuokoka umeokoka, waambie hayawahusu. Haya ni ya kwangu mwenyewe na familia yangu. Haleluya! Ndio mwenzako alikutarajia kama sisi wanaume tunavyotarajia wanawake. Kabla hujaoa unasema, Mungu unipe mwanamke mpole, mwanamke mstaarabu, mwanamke aliyetulia, mwanamke ambaye sio kiruka njia. Baba nisaidie. Unakaona kapole pole hivi, unasema aka ndio nimepata. Kumbe ako kamama kiruka njia. Tuko tumama kuishi nako ni msalaba. Tuajabu. Unashangaa vitoto vinazaliwa nyumbani, vichwa viko tofauti tofauti. Haka kamoja kichwa cha papai, haka kichwa cha hoho, haka nyanya biringani, haka papai, haka parachichi. Unajiuliza hivi vichwa vinatoka wapi? Anyway, inawezekana ni uumbaji wa Mungu, anafiatua anayetaka. Kumbe kila baba na mtoto wake pale. We baba unakazana tu, baba tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Kamama kanaongea kimoyo moyo kwamba ungejua huyo mwenye kichwa cha hoho ni muuza mkaa baba yake. Huyo mwenye kichwa cha biringanyi baba yake ni muuza samaki. Huyo mwingine mwenye kichwa kimekaa kama vile anafyatua matofali, huyo baba yake ni yule wa kibanda cha M-Pesa. Huyo mwingine si yuko hapa. Yaani kuna vitoto viko pale nyumbani, ukikaona kamama barabarani unasema nimepata, kumbe ni kama daradara halikatai abiria wenye viatu na wasio na viatu. Maadamu wana 500 twende. Kama umekaa karibu na mwanamke mwangalie sura, maana inawezekana hata macho yanamsuta, hata sura yake inamsuta. Ndio maana mimi siku moja wachungaji nilisema serikali ilitaka kuleta mpango wa kupima watoto DNA, kwamba watoto wote wa familia tuhakikiwe kama nalea watoto wangu. Mimi nilimwambia waziri nikasema, kama unataka nchi iwe na amani, achana na mpango huu, achana nao, nchi itavurugika. Tumelea mitoto mingine sio ya kwetu, kwa sababu sisi wanaume ni kushangilia tu kwamba litoto limezaliwa la kwako sio la kwako. Na hawa mama ambao sio waaminifu, anaanza kutafuta mahali mnapofanana. Utasikia kisigino cha baba yake. Yaani mimi nishindwa kurandisha sura, kichwa, miguu, nikarandisha visigino. Sema ukweli. Wamama mliolewa punga mkono. Watoto wote ni wa mumeo. Umeona? Wengine hawasemi ame, wanasema amuna. Hawasemi amina, wanasema amuna. Wanajua watoto wengine walikowatoa. Maana wakati mwingine na nyie wanaume mnachangia. Wewe unampaje mke wako 2000? Unasema 2000 ununue nyama, nyanya, vitunguu, mchele, nini? 2000. Baba, mbona hazitoshi? Zinatosha, tumia akili. Unamruhusu mke wako atumie akili? Ho ho. Subiri jioni sasa. Utakuta wali kwenye hotpot, jogoo kwenye hotpot, sijui maini, sijui nini. Ndio unaanza kujiuliza kwa hesabu niliyosoma shuleni, jogoo 2000 na wali na maini.
Unamuuliza vimetoka wapi? Anasema we kura tu, kura. Ndio utakapoyaona matokeo ya hizo hotpot hizo. Wakati vinatokea vitoto vina matege, wakati we miguu imenyoka. Si ulimwambia tumia akili? Wakati mwingine wanaume acheni ubairi. Acha ubairi. Unakuwa mbairi hata kwa mke wako. Ndio maana mwanaume mmoja alipoteza fedha hivi hivi. Mke wake anaomba za matumizi. Maana wako wanaume akiwa na fedha hatolei mbele ya mke wake. Anamuuliza unataka zani? Nitaka za mboga. Haya subiri. Anaenda chooni kama anaenda kujisaidia. Sasa baba mmoja yuko chooni akavaa visuruali vya kipindiki. Anatoa ile burungutu. Vyoo vyetu vya kijijini parakatandu. Akabaki tu haya, hey, hey. Anatoka chooni anasema ha, sijui ni bomoe, sijui. Mke wake anamuuliza nini? Sasa we acha tu yani, sijui kichoo kwanza tuliweka nondo nini, itakuwa kazi kweli jamani. Mke wake anamuuliza kuna nini? Sasa we acha tu, hey. Maana kumwambia fedha zimetumbukia anaogopa atamuuliza ulienda nazo kwani zilikuwa toilet paper? Kumbe alikuwa anaenda kutafuta 2000 iko katikati ya burungutu na fedha. Unamwogopaje mke wako kiasi hicho? Acha ubairi. Alafu maraya wakikuomba unawahonga huku nawaomba na msamaha. Samahani mchele au kutoka, samahani, samahani. Unampa 100,000, 200,000, unamuomba na msamaha. Mke wako anataka 5,000 tu kesi. Ndio maana nisema juzi kuna wanaume wengine tulitakiwa tukapimwa akili mirembe. Unambania mke wako wa kwako kabisa wakufa na kuzikana. Baba mmoja alitaka kufa kwa pressure, kisa mke ameingia chumbani bila taarifa. Kumbe alikuwa anahesabu hela, 100,000, 200,000, 300,000. Mama kaingia chwa, aka mke wake anasema kwani utaniua kwa pressure, uwe unagonga hodi. Agonge hodi chumbani wakati unajua chumba chenu mko wawili tu. Ukiona miguu inaingia ni ya mwenzako. Ameshikilia fedha. Alianza kushuhudia yeye mwenyewe. Anasema mchungaji, nilitaka kufa kwa pressure. Mke wangu alipoingia ilibidi nimwambie chukua vitu vyako unavyochukua haraka haraka, mimi na kazi. Na mke wake alivyojeuri akasema nimekuja kupumzika, akalala kitandani. Akasema nilihangaika. Nilihangaika maana fedha ninazo sijamaliza kuhesabu. Nikihesabu akiziona tu majanga. Si unajua wakati mwingine sababu ya wanaume kukuficha hela we mama. Hujui? Ngoja nikwambie. Nikwambie sababu ya mumeo kukuficha hela. Muulize jirani yako atuambie. Maana tuko tu mama nato tuingine network imepotea kabisa. Ndio tunalazimisha wanaume wafiche hela. Ukimuonyesha fedha tu kosa. Hizi pesa tununue mabati, tununue kiwanja, tununue nia sa oh, sawa, sawa. Ameziona. Unashangaa jioni ameleta sendo. Za nini? Wanakopesha. Kwa hiyo hela tunatoa wapi? Si zile. We, nilikwambia za bati. He, tuchukue hapo kidogo tu. Sio hela nyingi, 70,000. Hai. Sasa ngoja nimlipie hii, inawezekana ndio ya kwanza. Akachukua, lipa. Kesho vitenge. Hizi waxi za Kigoma zimetoka bei nafuu 40 pisi tatu. Kwa hiyo ndio nimeamua nichukue vitatu. Shilingi ngapi? 120,000. Hai. Wewe nilikwambia za ujenzi, sasa hey, tuchukue kidogo. Ndio siku nyingine anasema kichwa chako kibovu. Nitaficha hela mpaka kufa. Ndio nakuta mume wako anaficha hela kwa sababu ya kichwa chako kibovu. Amen. Maana sio wanaume wote ni wabaili. Wengine wanasababishwa na vichwa vya wake zao ambavyo haviangalii future. Vinajali maisha ya hapa duniani tu ya kawaida tu haya. Huwa Hufikiri uko mbele kuna miaka inakuja. Watoto wanatakiwa wasome, viwanja tununue, tuweke miradi mbalimbali. Wewe unawaza magauni tu na vitenge na sendo. Wewe nilisema juzi, una miguu ya sendo kweli? Maana nazo sendo zina visigino vyake. Sasa wewe kisigino kina pancha, unaweka sendo. Wewe nunua raba zikusaidia kutakatisha kisigino. Mama fulani amenunua tu sendo tunampendeza, na kisigino anacho. Kisigino hakina vitu vinavyochekacheka kule. Kiko vizuri, kimenuna. Hasa wewe kisigino kina pancha nyingi, bado nao nataka sendo. Haleluya! Makofi mengi na vigeregere na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe, libarikiwe. Haleluya! Piga makofi mengi hata kama kamoyo kako kamechukia chukia hivi. Sasa utafanyaje? Si ulikuja mwenyewe kwa daktari? Na mimi ndo nashusha dozi sasa. Nashusha sindano, siangalii unaniangalia. Unajua mkamua jipu haangalii mkamuliwa. Ukimwangalia mkamuliwa jipu huwezi kulimaliza. Wakati mwisho naamua kuliacha. Kamua, ukimaliza ndo unasema pole, pole. Amen. Haleluya. Kwa hiyo toka kwenye shimo. Umekaa kwenye shimo miaka yote ya tosha. Fika mahali jitambue mwenyewe. Nilisema juzi kati pale, usisubiri watu waseme juu ya maisha yako. Wewe mwenyewe unajijua. Mateso ulionayo unaijua. Wana wa Israeli walipoyaona mateso yao, Biblia inasema wakalia kilio cha imani. Na wewe mateso yako umeyaona, jinsi unavyoteseka, umekaa kwenye dhambi zinakutafuna. Ndio maana watu wa Mungu wameweka ufunuo, wakaandaa mkutano namna hii ili uweze kukutoa kwenye shida, lakini matokeo unaendelea kukomaa. Mimi siwezi kuokoka. Watu watanishangaa. Watu watasema na wewe ulikuwa bado. Watu watanionaje? Wanakuonaje? Naye teseka ni wewe. Usijikaze. Mungu ametupa injili rahisi, mifano rahisi, ili tuseme na maisha yako, ili tuseme nawe kama ulivyo. Ndio maana kuna vitu vingine naongea hapo tafikiri mtu amenisimulia. Kuna vitu vingine naongea hapo tafikiri mtu naishi nyumbani kwako. Kuna vitu naongea hapo nasema mchungaji amemwambia nini? Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nakaribia kumaliza sasa. Nilikuwa nahubiri mahali, nimemaliza kuhubiri tu. Unajua mimi nilianza kuhubiri nikiwa mdogo mdogo hivi. Sikuwa na mwili hivi. Nilikuwa mwembamba mwembamba hivi. Na mikutano ya zamani ilikuwa haina wahudumu, haina nini. Ukihubiri, mkimaliza shughuli imeisha. Uliyekuwa unahubiri na wewe ni wa kawaida tu. Kesho unapangwa kupika, waliokuwa wanapika watakuja kuhubiri. Yaani mikutano ya zamani ilikuwa raha sana. Ilisaidia watu kutokuwa na kiburi. Sasa nimemaliza kuhubiri, nashuka. Akaja jamaa mmoja bouncer hivi. Akanikaba. Akasema, dogo, yaani umeona kuniita pembeni uniambie mambo yangu tuyamalize, nikueleze kwa nini nilifanya vile, ukaona haitoshi, unaenda kunisema mbele ya watu. Akanikaba, nimetoa macho. Hakuna mtu yote aliyeniona, amenibania hapo kwenye kona. Anasema, dogo, kwa nini unakosa adabu? Nikasema, buraza, nimekabwa sasa. Buraza, kwani unanifahamu? Akasema, ndio maana nimekukaba, huna adabu. Yaani unafika kwenye nchi za watu huulizi kwa nini. Yule mama nilimpiga kweli, lakini mke wangu ni mkorofi. Ndio maana nilimpiga, ungeniuliza. Sasa umesimama pale unasema kuna wanaume hapa wanapiga wake zao, alafu unaninyosha kidole. Kumbe mimi sikuwa sijui. Nanyosha kidole, akahama, akaja. Sisi jukwani tunacheza na jukwaa sehemu zote. Nikahamia wapo kule kule alikohamia tena. Akahama mara ya mwisho akaja upande mwingine. Nikasema, Bwana nakuona unapiga mke. Akasema huyu sasa ameambiwa, sio bure. Kumbe mtu wa watu ni unabii kutoka kwenye madhabahu. Kumbe Mungu anaweka vitu kulingana na matatizo ya watu. Vitu navyoongea hapa vingine utafikiri mtu amenisimulia, lakini hakuna aliyenisimulia, hakuna aliyeniambia. Roho Mtakatifu anakujua, anaweka vitu ndani yangu kulingana na mahitaji.
Ya watu. Ndio maana vitu vingi vinakugusa. Sasa ni kazi yako kusema Bwana, umeniona. Uko tayari kunisamehe. Uko tayari kunitakasa. Uko tayari kunifanya mtu mpya. Na ndivyo atakavyofanya jioni ya leo. Nami nataka niombe kwa ajili yako. Wangapi wanasema mchungaji uniombee leo? Uniombee leo. Haleluya, haleluya. Inuka mara moja, simama nifanye maombi haya. Simama nifanye maombi haya kwa ajili yako. Nifanye maombi haya kwa ajili yako. Naomba simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo nifanye maombi haya. Nataka niombe kwa ajili yako. Niombe kwa ajili yako. Maombi. Mungu amenipa neema nifanye maombi haya. Naomba wote tulioko huku, wengine tuko hapo karibu na kibanda, wabaki wauzaji tu. Naomba hapo hapo mlipo. Kama uko sebuleni, kama uko dukani, kama upo kwenye kijiwe, unasikia mahubiri haya. Hapo hapo ulipo nitakuombea. Nitaomba kwa ajili yako. Neema ipo kwa ajili yako. Wale wanaosema mchungaji, niko tayari kumpa Yesu Kristo maisha yangu, aweze kunitoa kwenye shimo. Nataka nishike kamba, nitoke kwenye shimo. Nalifahamu shimo nililotumbukia. Leo nataka nitoke hapo. Yesu aweze kunisamehe, aweze kunitoa kwenye kifungo hicho. Niwe mtu mpya, nibadilike, niwe kitu kipya. Niongoze sala hii. Unatamani nikuongoze sala hii? Unatamani nikuombee maombi haya? Kama unatamani maombi haya, inua mkono wako juu namna hii. Unayetamani niweze kuongoza sala hii, nyosha hata uko nyuma, nyosha tu. Mungu anaona. Nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe huu, umegusa maisha yangu. Ndivyo nilivyo Bwana. Naomba unisamehe. Naomba unitakase. Ninakushika Yesu uliye kamba, unitoe kwenye shimo nililotumbukia. Niwezeshe Bwana. Peke yangu sitaweza. Nikiwa na wewe nitatoka kwenye shimo hili. Nimekaa kwa muda mrefu kwenye shimo hili. Niponye, nitakase, nifanye mtu mpya kuanzia leo. Samehe dhambi zangu ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Ufute zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Asante Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Amen. Amen.